Mashabiki wa timu ya Gor Mahia walijitokeza hii leo katika uwanja wa Kasarani ili kuweza kushuhudia timu yao Gor Mahia ikipokezwa taji baada ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu humu nchini. Kama desturi, mahanjam yalitamba kote uwanjani humo, pengine kutokana na ile hali ya kwamba timu ya Gor Mahia haijaweza kushinda taji hili kwa muda wa miaka 18 iliyopita.
Kama ada, mashabiki wa Gor Mahia walijitokeza kushuhudia Kogalo ikituzwa taji lao hii leo, huku kila mmoja akiwa na njia tofauti za usafiri zilizoonyesha wazi namna wanavyoshabikia timu hii. Usalama nao katika eneo la Kasarani ukadhibitiwa na baadhi ya watu wanaokisiwa kuwa mashabiki wa Gor Mahia walipata njia mbadala ya kuingia katika eneo la Kasarani, ni ya ikiwa ni kushuhudia yaliyokuwa yakijiri, na hawakukosa kuipa klabu hii sifa tele. Wachezaji wa Gor Mahia walifika kwa madaa katika uga wa Kasarani, nao mashabiki wakawa ni midundo baada ya midundo wakishabikia timu yao. Mkufunzi wa Gor Mahia naye hakusazwa kuwatunikia sifa mashabiki wake sugu.
Yeah, it's great. It's fantastic. That's what football's all about. Rewarding your fans with good days, and they've been tremendous all season.
What next after this league? What next?
Party, I hope.
Ni peupe kuwa kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu, na hawakukosa angalau kurudisha shukrani zao kwake Maulana. Ama kweli ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Mashabiki wa Kogalo wana sababu zote za kufurahia, kwani hii ni siku ambayo Kogalo inapata kutuzwa. Moses Wahisi katika uga wa Kasarani.